Kwa hiyo sisi hilo tumekataa kuwasaliti Watanzania, na msimamo wa ni kwamba sisi tutawasikiliza Watanzania wanataka nini, na tumekuwa tukiwasikiliza Watanzania, na ndio maana tukaja na huo msimamo wa no reforms, maana ulikuwa sio msimamo wa chama, ila ulikuwa msimamo wa wananchi, na tumeendelea kupambania mpaka dakika hii na hatutarudi nyuma. Kila siku tunamsikia hata makamu mwenyekiti Heche anasema hatutapiga magoti, tunataka haki itendeke na ionekane ikitendeka, sio kwa maneno. Hii nchi ni a multi-party democratic system, inatakiwa itawaliwe kwa utawala wa sheria, na hatutasimama, hatutarudi nyuma mpaka hawa viongozi haramu wajue kwamba hii nchi ni ya Watanzania, hakuna aliyealikwa hapa, wote tumezaliwa kwenye nchi. Naomba niseme kwamba nataka kupongeza viongozi na moderators ambao wamelifungua jukwaa hili. Ni muhimu sana wote tusisaliti mapambano, na kila mmoja ambaye anaweza akapambana apambane kwa aina yoyote ambayo anaiweza yeye, tusikae kimya. Jina Lissu limekuwa ni mwiba kwenye serikali hii, yani hawataki kusikia, na sisi hatutaacha kumtaja wala hatutaacha kumpambania. Kwa hiyo mimi niwapongeze waliofungua hii room, lakini niwapongeze Watanzania wote ambao wanapambana kuhakikisha kwamba nchi hii inarudi kwenye mstari na tutaendelea, tutapata haki na Watanzania waendelee kuishi kwa raha kwenye nchi yao. Viongozi hawa haramu wamejichukulia madaraka na wamejisahau, wamejiona kama wao ndio Mungu watu, na Mwenyezi Mungu anasema atakayeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Hilo jambo linakuja, ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kusubiri. Sisi kama chama tunapambana night and day, hatujasahau cause. Sometimes tunakaa kimya, ni kweli, tunakaa tunawaangalia, tunategemea kwamba maybe kesho, kesho kutwa, lakini kadri siku zinavyoenda tumekuwa tunapata tetesi kwamba wana mpango wa kumshikilia mpaka 2030, lakini hilo halitafanyika katika uwezo wa Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema kwa yoyote anayeniamini mimi, hii ni kwa mi ni muumini wa Kikristo, kwa hiyo na imani kabisa kwamba mwenyekiti hatakaa mpaka hiyo mwaka 2030. It's too far. Tumeshashtaki kwa Mungu sana, lakini tunaendelea kushtaki na tutaendelea kuwashtakia Watanzania kila siku, tutaendelea kumuimba mwenyekiti Lissu. Sisi kama chama, tarehe 9 mwezi huu tuna mpango wa kuadhimisha siku 365 ya kupambania haki akiwa gerezani mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, na jina theme nafikiri mtakuwa mmeshaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii. Theme itakuwa ni Lissu's Arrested Day, na hii itakuwa ni siku ambayo tutaiazimisha miaka yote kuanzia mwaka huu. Ni kauli mbiu tu ambayo itabadilika, lakini hatutabadilisha hiyo siku. Itakuwa ni kumbukizi ya kitaifa. Hata hapo ambapo tutapata madaraka, hiyo siku itaendelea kubaki hivyo. Tarehe 9 mwezi wa 4 kuanzia mwaka huu tutaazimisha, na mwaka ujao pia, na mwaka unaofuata kwa hivyo. Kwa hiyo tarehe 9 sisi tutakuwa tuna baraza la kidijitali, lakini kuanzia tarehe 6 mabaraza yetu watafanya activities ambazo ni matendo ya huruma kwa ajili ya kumwenzi mwenye, sorry, kwa ajili ya kumsapoti mwenyekiti akiwa gerezani. Baraza la vijana litafanya tarehe 6, BAWACHA tarehe 7, tarehe 8 itakuwa ni baraza la wazee, na chama kitafanya baraza la kidijitali. Tutakuwa tuna mjadala mpana ambao utazungumzia tangu tarehe 9 ambayo amekamatwa mpaka yote ambayo yametokea katikati ya huu mwaka ambao mwenyekiti amekamatwa. Kwa hiyo ni waombe mfuatilie hiyo siku na mjoin kama ambavyo mmejoin room hii. Tutafanya, itakuwa ni online, tutaunganisha majukwaa yote ikiwemo TikTok, Instagram, Facebook, you name it. Lakini pia tutarusha kwenye mtandao wetu wa chama na tutarusha pia kwenye YouTube, na tunategemea kuona mengi yanazungumzwa kwenye jambo hilo. Nisichukue muda wenu mwingi, niseme tu kwamba tulikuwa tunategemea kwamba hiyo ripoti ya tume haramu, tume ambayo sisi Chadema tuliikataa, pamoja na kwamba tulikataa, bado still tunajua kwamba wana mpango wa kuwalaumu Chadema kwa kile kilichofanyika tarehe 29. Kwa hiyo sisi tunawasubiri na tutawajibu. Na yoyote ambaye anasema kwa nini Chadema mnaendelea kuongelea hii serikali haramu hata kama mliikataa, tutaendelea kuiongelea kwa sababu sisi ni walipa kodi wa nchi na hao watu wanakula pesa zetu. Kwa hiyo tutaendelea kuwasema, tutaendelea kuongelea kuhusu tarehe 29 Oktoba mpaka hapo ambapo tutapata haki. Nashukuru sana moderator, nafikiri ndio hayo ya kwangu. Naomba kama makamu yupo aendelee.
Dada Brenda, nimeona una mengi tu ya kuongea, naomba niendelee kukupa nafasi uongee please. Yaani ongea tu kama kuna chochote unataka kuendelea kuongea. Usijali, bado muda tunao. Dada,
Asante. Okay, nilikuwa najua kwamba muda utakuwa ni mchache.
hapana, nilikutajia muda lakini endelea tu.
Naomba niwaambie Watanzania kwamba sawa. Naomba niwaambie Watanzania kwamba kufungwa kwa mwenyekiti Lissu sio mwisho wa mapambano. Kama yeye anaweza akasimama imara akiwa gerezani, sisi ni wakina nani? Sisi hatuna sababu ya kukata tamaa tukiwa nje. Tuendelee na mapambano tukiwa hapa nje. Mwenyekiti Lissu all the time ukienda mahakamani yuko so charming, yani ana energy kuliko mtu mwingine in the room. Mpaka unajiuliza hivi anajua kwamba yeye amefungwa, anajua kwamba tupo hapa kwa ajili yake. You don't understand. Watu wanalia wakiwa mle mahakamani, lakini wewe unamwona yuko charming, anacheka. Brenda, usijali, wanachama msijali, hawa watu ni lazima tufanye hivi ili nchi ikombolewe, ni lazima watu walipe. Na yeye mwenyekiti amejitoa, na kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea, ya kuendelea kumsupport. Hakuna aliyewahi kujitoa kama mwenyekiti Lissu, hakuna. Mimi sijamuona. Kila ukienda kumwona mwenyekiti anakwambia waambie kwamba niko imara, niko imara all the time, na wao waendelee kukiendesha chama, waendelee kupambana. Haya ni mapambano. Sisi tutakuwa wa mwisho kweli. Mi binafsi ni mi Brenda nitakuwa wa mwisho kusaliti mapambano ya Chadema. I can assure you of that one. Najua kwamba wanasiasa wengi wamekuja wakasema, lakini dhamira yangu iliyopo ndani yangu, uchungu ninaosikia nikiona watu wanaonewa, uchungu ninaoupata nikiona wenzangu leo wapo kesho hawapo. Mimi mwenyewe kila siku, haipiti siku naambiwa Brenda unatafutwa. Mpaka leo hii walimwambia naibu katibu mkuu bara kwamba Brenda tunamtafuta ili tumfungulie mashtaka. For what? Hawataki kusema. Mimi siogopi, wala siogopi kukamatwa, lakini ambacho sitaki ni kutekwa. Wanikamate, wafanye whatever they want, lakini tufanye kwa haki. Na kama TIS viongozi wa serikali mpo hapa, mpelekeni Mafwele hii message, mwambie mimi siogopi, lakini nchi hii ifuate utawala wa kisheria. Hilo tu ndo tunataka. Tunataka tupate uwanja sawa wa kufanya siasa, uwanja sawa wa kwenda kwenye wa kufanya mikutano ya hadhara. Kila siku unamsikia kiongozi anazunguka, leo yupo Tabora, kesho yuko Simiyu, au Chadema wamechoka, hawana sera. Mnasema haya yote mkiwa mmetufungia. Tufungulieni chama, tufungulieni chama, tuwe tuna uwanja sawa. Ukiwa Tabora, mimi niko Mbeya. Ukiwa Mbeya, basi sisi tupo Kagera, ili tudai mapambano, haki sawa kwa ajili ya nchi hii, tudai haki kwa ajili ya wananchi. Leo hii mafuta yamepanda bei, serikali zingine zote Sio zote, serikali nyingi. South Africa wameshusha tozo na ushuru kwa ili wananchi wasipate hasara ya mfumuko wa bei. Serikali ya Tanzania ipo tu, wala they don't care. Ndo kwanza wanatuambia kwamba Watanzania wana mihemko. Maisha yamekuwa ni magumu, lakini hawa viongozi ni kama hawaoni. Wamefunga macho, wamefunga masikio, wamefunga kila kitu, wanaendelea tu kuteuana kwamba tuendelee kula pesa za Watanzania. By the time tunapata hii nchi tutakuwa hatuna kitu, lakini sisi kama Chadema tuko tayari, tutaanzia moja. Ndugu wa Tanzania, hii nchi inahitaji watu ambao wako tayari kupambana. Tuwe na wivu na nchi ambazo wananchi wao wanapambana ili kupata serikali bora. Hatuwezi tukakubali kila kitu ni sawa, kila kitu ni, sisi ni sawa tu. Mafuta yamepanda ni sawa, bandari imeuzwa ni sawa, watu wanatekwa ni sawa, ni wao. Ili jambo sio la Chadema wala sio la wanasiasa wala sio la mapadri au makanisa, ni la Watanzania. Na tusiposimama basi tutakuja tutakuta watoto wetu watakuta nchi haina kitu. Na kama nilivyosema hapo awali, hakuna aliyealikwa kuja kwenye nchi hii. Wote tuwe na uwivu mkubwa na nchi hii, tupambane mpaka tone letu la mwisho la damu. Tanzania ni nchi ambayo ni tajiri sana. Tuna bahari. Zambia ambao wameshusha tozo na ushuru, wanapitisha hayo mafuta kupitia bandari ya Tanzania, yanapita yanafika Mbeya, yana cross to Zambia. Sisi hatuwezi. Tukaona tena wakatudanganya kwamba pia mafuta yamepanda sana bei Kenya. Sio kweli. Kenya na kwenyewe mafuta hayajapanda bei, walishusha tozo na ushuru. Sasa does it mean kwamba tuna viongozi huko juu ambao they are not thinking au wanafanya makusudi kwamba there is nothing hawa watu watafanya, sisi hata tuendelee tu tupandishe mafuta juu, hakuna watakachotufanya, hasara ni ya Watanzania. Kuna muda tunazungumza kama chama na unaona Heche anaweza akawa anafoka, makamu mwenyekiti, au katibu mkuu anaweza akawa anafoka, lakini pia nimesikia Watanzania saizi tumeamka. Watanzania saizi kila mtu anafoka kwa sababu kila mtu ana hasira, yani hatuna amani, yani hatuamini hata yanayotokea mbele yetu, lakini hatuna cha kufanya. Serikali ikiendelea kutumia dola kusuppress wananchi, sisi tuendelee kushikamana, kwa sababu ni mshikamano wetu tu kama Watanzania, umoja wetu ndio utakomboa nchi hii. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania tuwe wamoja, tushikamane na wale ambao wanatutetea, tumuombee mwenyekiti kwa hali na mali, kwa yoyote ambaye anaweza kufanya lolote juu ya mwenyekiti, ili mradi atoke, basi akafanya. Mi nashukuru, naona naanza kuwa emotional. Nashukuru sana. Nafikiri makamu atakuwa ameshafika, nimruhusu aongee na yeye.
Dada Brenda, asante sana. Asante sana dada Brenda, tunashukuru kwa maneno yako mazuri sana kwa kweli inasikitisha sana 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 sana. Naomba tuendelee. Kabla sijamkaribisha Bishop Dr. Bagonza, naomba nitambue uwepo wako Zawadizo na nikukaribishe utupe mawili matatu kabla hatujamkaribisha mgeni wetu pia rasmi Zawadizo kutoka Clubhouse, na kuomba ufungue mic yako.
Hello Cutie Maria, hello Watanzania.
Yeah, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa na nashukuru sana kwa kutualika kwenye kikao hichi tukiwa tunamkumbuka mheshimiwa wetu baba yetu Tundu Lissu. Jamani, nawasihi Watanzania wenzangu, naomba tusikilize kwa makini kila spika anayepanda hapa, Tujue ya kwamba nguvu ya nchi iko na sisi, tujue ya kwamba ni sisi ndo tunaweza kujitoa hapa. Tujue ya kwamba wewe Mtanganyika sasa hivi huna chama, wewe sio Chadema, wewe sio nani, wewe sio wapi, wewe ni Mtanganyika ambaye unaenda kuokoa nchi yako. Na mission ya kukaa hapa ni kujua tunaenda vipi forward, tuna pave a way forward, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kimetushock ni vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea mpaka wiki ijayo. Tumenaswa vibao, tumenaswa vibao kwa dharau. Kwa hiyo tusikubali kabisa tukakaa kimya tukasema eti hakuna kitu cha kufanya. Hapana, bado tuna matumaini na bado tunatumaini kwamba nchi inatoka hapa ilipo. Hakuna mtu anaishi milele, hakuna utawala ambao unaweza ukakaa milele. Kwa hiyo jamani, tusikilize, tukae makini, tumpiganie huyu baba ambaye amekaa pale jela kutupigania sisi. Tukumbuke ya kwamba Lissu angeweza hata leo au kesho kusema jamani, mimi naomba shilingi fulani nitatoka, au mimi naomba twende tukaridhiane, au mimi naomba tufanye hivi, lakini yule mheshimiwa ameamua kuto kutusaliti. Hakuna mtu ambaye anaweza kukueleza jinsi ambavyo ni ngumu kukaa pale kwenye ile jela, kuacha familia yake, kuacha watoto wake, kuacha mke wake, akipigania hii nchi. Sasa na sisi lazima turudi nyumba, tuone ya kwamba tunatakiwa na sisi kufanya sacrifice tumpiganie na yeye. Na ndio maana tuko hapa siku hii ya leo, tunaendelea kuongea, tunaendelea kuongea na waheshimiwa, tunaendelea kuongea na kila mtu ambaye anapanda hapa. Ni watu ambao wana uchungu na nchi yao, na najua nyinyi ambao mnasikiliza na nyinyi mna uchungu na nchi yenu, lakini tujue ya kwamba tunapoongea hapa, tunapomaliza, uamke Mtanganyika, ufanye uamuzi kwamba unafanya nini sasa, tunaendaje, tunaamka lini. Na hiyo information ni kitu ambacho huhitaji chama kukuambia. Mambo ya kusubiriana hatuhitaji. Sasa hivi tunahitaji kujua kwamba kesi ni tarehe ngapi. Kwa nini tusitokee pale? Huhitaji kumtumia message Cutie, huhitaji kumueleza Mwangaza, ni wewe upande basi, ni wewe upande gari, ni wewe utembee, ni wewe ufanyaje. Lakini kutoka kwetu sisi Watanganyika ni sisi wenyewe tujiokoe. Tumeona watu ambao tunadili nao sio watu ambao wenye huruma na sisi, ni watu ambao wanaenda kutuuza, ni watu ambao wanaturudisha kwenye utumwa. Tusisubiri mpaka tuwe tunapigwa vibao huko barabarani kama wa South Africa. Kama kuna mtu ambaye anakumbuka wa South Africa walivyo kabla hawajajitoa kwenye nini yao, kwenye utumwa wao, walikuwa wanapigwa huko barabarani, walikuwa wanateswa, wanafukuzwa na mambwa. Tusisubiri mpaka tufike huko. Ni maanake huku tunakoelekea, tunaelekea mahali pabaya. Ukidhani utakufa wewe, yani ukiogopa kwamba utakufa wewe, ukumbuke kwamba mwanao hatakubali hichi kitu. Sasa hivi hapa tulipo tunajiuliza, tunauliza mpaka wazazi, tulikubalije tukafika hapa? Tulikubalije kwamba mkakaa kimya mpaka tukafika hapa? Kwa hiyo tusikubali kabisa hapa kwetu kutuvuke. Yani tunavukaje na hawa watu mwaka? Tunavukaje na hawa watu mwezi mwingine? Tunavukaje na hawa watu kitu kingine chochote? Hatuwezekani. Tunatakiwa kujitoa kwa ajili ya Mheshimiwa Lissu, na ndio maana tumekaa hapa tukiongea, tukijadili, tukiangalia tunaendaje mbele, tunajikomboaje. Tukitoka hapa ni action, hakuna tena kuongea. Jamani, asante Kiti Maria, tuendelee, mimi nipo.
Asante sana, asante sana Zawadizo, asante sana, nakushukuru sana kwa uwepo wako pia. Tukiwa tunaendelea, tupo live, tunapatikana katika TikTok kwenye live ya Uhuru na pia vile vile tunapatikana live Clubhouse. Na sasa tunaenda kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ni Bishop Dr. Bagonza. Samahani nilikuwa nimemzimia mic kidogo.
Naomba pia niwaeleze kwamba Mheshimiwa Heche atakuwepo stejini saa 4, maana yuko kwenye mkutano, ana mkutano muhimu, lakini amesema atakuja kutujoin hapa kwenye hii stage. Kwa hiyo tuwe na subira pale ifikapo saa 4, muda si mrefu, na yeye pia atakuja kutujoin.
Asante sana kwa taarifa Zawadizo. Jamani, kama mlivyosikia ndugu zangu kwamba Mheshimiwa Heche atafika hapa saa 4 usiku, anamalizia kikao. Lakini kwa heshima na taazima ninaomba nikukaribishe baba yetu Bishop Bagonza, Dr. Bishop Dr. Bagonza, karibu sana.
Asante sana, sijui kama mnanisikia.
Unasikika vizuri kabisa babangu.
Mimi ninalazimika kuweka sikio karibu na simu yangu ili niweze kusikia. Sauti iko chini, tatizo sijui ni nini, lakini nitaendelea jinsi ilivyo.
Okay. Kuna kitu kidogo tu hapo cha kurekebisha, lakini si nikikwambia sasa hivi unaweza ukakirekebisha hapo.
Sijui kiko wapi.
Yaani kwenye simu yako hiyo hapa chini, si unaona kuna hizi, kuna mic, kuna kama mkono wa kunyosha, kuna sehemu ya kutuma message hapo chini. Sasa unafanya kama unafanya kama unai squeeze in juu namna hii, alafu utaona neno limeandikwa change audio output.
Aha, hii hapa kwenye eneo kwenye alama ya message.
Yeah, kwenye alama ya message na mic kuna viscreen viwili hapa. Kuna screen kubwa ambayo tuko wote na kuna hii screen ya nani tu yenyewe ambayo ni ya mic na message na nini. Kwa yenyewe unaweza ukaipandisha na kuishusha hiyo. Ndio ukiipandisha hivi juu kidogo utaona hapo chini kuna neno limeandikwa change audio output.
Okay.
Alafu ukilibonyeza hilo sasa utakuta simu yako ilikuwa labda iko kwenye phone, unatoa kwenye phone unaweka kwenye speaker. Then utakuwa unasikia vizuri sana.
Kuna haka kekundu upande wa kulia chini, ndiko nikabonyeze.
Usikabonyeze yako kekundu. Wewe fanya hivi. Fanya kama kwanza yako kekundu hutakiwi ukabonyeza, na maana utakuwa umejizimia mic. Unatakiwa hapo hapo kwenye mic unashuka chini kidogo taratibu, afu una kama una nani hivi, inakuwa inapanda na kushuka, yani mkono wako unautelezesha tu hivi, unakuwa unapandisha hiyo screen ya chini, hiyo screen ndogo.
Nimeona.
Ehe, utaona neno limeandikwa change audio output. Hapo ndio unapabonyeza hapo. Alafu kisha pabonyeza hapo unachagua yenyewe, itakuonyesha kuna phone na kuna speaker. Utabonyeza kwenye speaker ndio itakufanya wewe usikie vizuri.
Sasa ninapokashusha huku chini kuna watu wengi, yani majina yaishi.
Okay. Sasa nafikiri hicho utakuwa umebonyeza kitu kingine. Anyway, lakini nilikuwa naona huruma kwamba unasikia kwa tabu, isipokuwa kama sisi hapa tunakusikia vizuri tu, labda kama unaweza kuongea. Sema sasa tabu ni kwamba wewe inabidi uweke simu muda mrefu masikioni, kitu ambacho ungeweza tu kuweka chini ukawa unaongea vizuri tu.
Ninasikia kwa tabu, lakini basi ngoja niendelee.
Ngoja dada Mwangaza pia atapanda akusaidie kukurekebishia. Wewe endelea, lakini baadaye dada Mwangaza atakurekebishia hapo muda si mrefu.
Sawa.
Haya, karibu.
Sawa, napenda kuwasalimieni ndugu zangu wote na kuwatakieni heri na baraka katika sikukuu za Pasaka ambazo tayari tumezianza, na mimi napenda kuwashukuru sana kwa kunipa mwaliko wa kuja kujifunza kuongelea hivi vitu kwenye simu. Napenda kuwashukuru sana kwa kunitafuta na kuweza kunikaribisha hapa. Sasa mimi niende moja kwa moja kwenye mada yetu. Nitangulie kusema kwamba ndugu yetu Tundu Lissu anamaliza mwaka akiwa mahabusu, na kwa utaratibu wa kwetu Tanzania katika mfumo wa haki jinai kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha mahabusu na wafungwa. Kwa hiyo mwenzetu ni kama tayari ameanza kutumikia kifungo sasa mwaka mzima, wakati hata kuhukumiwa hajahukumiwa. Hili ni jambo ambalo linaleta shida sana katika mawazo ya wengi, kwa sababu linakiuka kabisa ule msingi wenyewe wa haki wa mtu daima ataendelea kuonekana hana kosa mpaka atakapohukumiwa. Sasa kukaa mwaka mzima gerezani wakati hujahukumiwa, na labda ije ifike mahali waseme hana kosa, wakati umeshatumika muda wote huo umeteseka, ni jambo linalotia huzuni. Na katika hili jambo halina chama, halina dini, mtu yeyote anaweza kumfika. Ndio maana mimi nimekuwa nikitoa wito kwamba mihimili yetu mitatu, mahakama, bunge na serikali, waliangalie hili na kulifanyia kazi haraka, kwa sababu linakiuka kabisa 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 misingi ya haki za binadamu inayomtaka mtu aendelee kuonekana ni innocent mpaka atakapohukumiwa. Kwa nini mtu akae ndani wakati hajahukumiwa? Sasa baada ya kusema hilo, ninapenda nizungumze kwanza makosa ya kimkakati ambayo yamefanyika dhidi ya Lissu na kumfanya Lissu aonekane anaonewa, limemfanya aonekane ni shujaa, aonekane ni mzalendo wa kupigiwa mfano. Lakini kimsingi Lissu kama mwanadamu anaweza kuwa na makosa yake na naamini anayo ya kutosha, lakini kuna makosa ya kimkakati yamefanyika dhidi yake na kumfanya awe wa viwango ambavyo vinaanza sasa kupigiwa mfano. Nitataja makosa ya kimkakati. Kosa la kwanza ilikuwa ni kutoshughulikia watu waliompiga risasi, waliotaka kumuua. Yalikuwa ni kosa kubwa la kimkakati. Kule kupuuza, wakaacha, wakaliacha mpaka leo, lilimjengea Tundu Lissu huruma ya watu wote, ikachochea na kuweka msingi wa watu kuchukia mifumo na kwamba kuna ukandamizaji wa haki za watu. Inawezekanaje mbunge amiminiwe risasi zote hizo na hakuna kitu chochote kilichofanyika kuweza kuwashughulikia waliofanya hivyo? Ilikuwa ni kosa kubwa, akawa wa viwango vya juu katika kuhurumiwa. Kosa la pili la kimkakati ilikuwa ni hili la kumkamata, ambalo amelielezea mtu mmoja hapo, la kumkamata wakati akiendelea na mikutano yake hiyo. Sisi tunaotazama kwa jicho kali kidogo tulikuwa tunaona ile mikutano, licha ya kwamba watu walikuwa wanahudhuria, lakini ilikuwa imeanza kuzoeleka na baadhi ya watu walikuwa wameanza hata kuchoka kutokwenda. Kwa hiyo which means ilikuwa inaanza kupoteza hata umaarufu fulani. Kitendo cha kumkamata kimemwongezea Tundu Lissu mashabiki na wafuasi.